Mheshimiwa Nehemia na mwenyekiti wamezungumza juu ya viporo kwamba wanahitaji kupewa mkopo na serikali, wapewe garanti. Lakini serikali ya sasa hivi haitoi garanti ya ovyo ovyo tu. Nataka nizungumze kwa wazi na yeye alizungumza kwa wazi. Ninamshukuru kwa kuzungumza. Haitoi garanti mahali ambapo bado kuna mashakashaka fedha yake itatumikaje. National Housing Corporation wameshakopa, walipewa mkopo garanti na serikali wakope, na wameshakopa bilioni 360. Wameshakopa bilioni 360. Yako maeneo na miradi inayoendelea vizuri. Lakini lazima niseme wazi kwamba kuna wakati palifika National Housing ilikuwa haifanyi vizuri sana katika matumizi ya fedha. Bodi hii ilikuwa inatoa vibali vya ovyo. Na ndiyo maana ilifikia mahali hata wanapotaka kwenda kukaa bodi wanakaa nje ya nchi. Wanakwenda Dubai kwenda kufanya meeting ya bodi. Wamekosa maeneo pa kukaa Tanzania nzima. Ukishaona shirika linaanza kwenda kwa mwelekeo huo, na wakati serikali imeweka garanti ya bilioni 360 zikakopwa, ni lazima uweke mashaka mengi. Ndio maana tulikaa kimya tukazuia hilo swala la kukopa kopa, kwa sababu baadaye mzigo huo utakuja kubebwa na serikali. Tulijua watakuja kulia, na leo mmelia, mmeshuhudia jinsi serikali inavyofanya kazi. Asanteni sana kwa kulia mbele ya Watanzania hawa, na mimi nataka kuwaeleza kilio chenu sasa kiwafundishe namna ya kutumia fedha vizuri za serikali. National Housing, mjitathmini, muende kwenye direction ninayoitaka, ili tunapofika mahali kukopesha, tukopeshe tukijua hizi ni kwa ajili ya kujenga nyumba, ni kwa ajili ya manufaa ya wana National Housing. Ninawapongeza, mnajua sana kujitangaza, ni kazi nzuri. Lakini ninafahamu pia National Housing kuna migogoro ndani yenu. Wapo watu wanaotaka ukurugenzi wako. Nasema uongo? Wapo. Na wanawatumia mpaka baadhi ya wajumbe wa bodi. Kwa hiyo mnapigana vita humo humo. Na inawezekana ndio maana pamekuwa na chanzo cha kutokumove forward. Wapo humo watu wanaotumiwa na wanasiasa, na wengine walikuwa kwenye milengo fulani ya siasa. Wapo wanaokupiga vita kwa wivu wako, hawahitaji kukuona you are moving. Lakini na wewe saa nyingine matumizi yanakuwa ya ajabu. Visumusumu ambavyo vinaleta mawazo wazo mengi yapo. Unakuwa saa nyingine na shirika linalofanya shughuli hiyo hiyo ambayo ni ya kujenga nyumba, na wakati wewe ni mkurugenzi wa nyumba na ni shirika lako, unanunua viwanja kule, na wewe unakwenda unanunua maeneo fulani, unayaandika kwa majina fulani, tukichunguza tunakuta wewe ndio yako. Nataka mimi nizungumze ukweli kwa sababu nataka tulimalize tatizo, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo mkurugenzi na mwenyekiti na waziri, nawapa hiyo kazi. Kakaeni mchambue mahali mlipokosea, mahali mtakapoparekebisha, na baadaye mlete hayo mapendekezo ambayo yenye reality. Mimi nataka kuhakikishia sita sita kuwapa garantia ya kuweza kukopa pesa.